Daktari, hebu niambie ni nini umekuta huko? Hawajaniwekea sumu huko kwenye chakula, kwa sababu kuna watu nakaa nao hapa, sina imani nayo. Ni nini ambacho kiko huko? Ha? Naumwa na nini daktari? Unajua wakati mwingine nasikia hata moyo unapigia nje ya nguo. Ha? Lakini sasa nifanyeje? Naushika moyo wangu, namwambia hata usitoke sasa hivi, kwa sababu ukitoka sasa hivi kuna watu watafurahi sana, na watu wanaweza wakachukua hata vitu vyangu vyote, vitu ambavyo nimetoa navyo jasho. Daktari, hivi vitu nimetoa navyo jasho, hii jasho ambalo nimetoa, wewe amini, nyumba wakati inajengwa nilibeba na matofali, nikaweka na tofali kwenye hii nyumba, alafu sasa hivi nije nitoke tu, ha? Nipotee tu, haiwezekani daktari. Hebu niambie ni maradhi gani umekuta huko?
Mama, wewe haukulishwa sumu wala hauna tatizo lolote, ni presha ilishuka. Ndio maana sasa hivi hata unajisikia kuna kanafuu ndani yako. Jitahidi ukae sehemu ambapo haukutani na hivi vitu ambavyo vinakupa presha. Mama yangu, hao watu ambao wanakupatia wewe mpaka presha ya kuweza kuogopa kiasi hicho, kuna haja gani ya wewe kuweza kukaa nao? Si waondoe ama wakatafute sehemu nyingine ambao wanaweza kukaa, kwa sababu wewe hutakiwi hayo. Nataka niende na wewe hospitali nikafanye vipimo zaidi. Ah, mama.
Daktari, siwezi kuondoka hapa nyumbani hata dakika moja. Siwezi kuondoka hapa nyumbani hata dakika moja, yaani hata sekunde robo. Yaani bora nife na tai shingoni kuliko nitoke hapa nyumbani. Daktari, unataka nitoke? Mali zangu ziko huko ndani. Unataka wachukue mali zangu daktari? Yaani daktari unanichezea kabisa. Yaani niondoke hapa, yaani huko barabarani naweza nikafa hata kabla sikufika huko hospitali. Bora tu niwache hapa. Wewe kama kuna dawa ambazo unataka kunipatia, wewe nipatie hapa hapa. Ndio maana nikamwambia Pendo akupigia simu uweze kuja, kwa sababu mimi nilishindwa kuja. Ha? Daktari, unataka kabisa nitoke nikute na watu wameshapindua huko nyumbani kwangu, ha? Wamefunja na ule mlango wangu, wakaondoka na lile pochi ambalo lina pesa, alafu mimi nitaenda wapi? Ha? Nitakuwa mgeni wa nani daktari? Ah, daktari, hakuna mahali tunaenda, ni hapa hapa, ni hapa papa. Kama ni hizo mashine wewe leta hapa, mimi nitaingia kwenye hizo mashine, lakini jicho moja likiwa wazi linaangalia.
Mama, mashine zenyewe ni kubwa, siwezi kubeba mashine nikazileta hapa mama, na wala hatuchukui muda mrefu, kwa sababu maadamu uko na mimi tayari daktari wako, ni kwenda tu kupima na wewe unatoka sasa, unarudi nyumbani. Hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika. Ama kuna yule kijana wako, si anaweza akasimamia hizo mali zako, halafu wewe ukaenda hospitali kwenda kusimamia afya yako. Mama, afya yako ni muhimu sana kuliko hata hizo mali ambazo unazitizama.
Hey, Kibo, daktari hauelewi. Hizo mali ni muhimu, ni muhimu sana daktari. Bila hizi mali we usingekuja ukakaa hapa daktari. Ni mali unatafuta, ni pesa unatafuta daktari. Sasa unataka mimi nianze kuchezea pesa zangu? Ah, daktari, sikiliza nikwambie baba, hayo mamashine hata kama ni makubwa, chukua gari kubwa, weka hayo mamashine yalete hapa. Mimi nimeshakwambia nitapima. Ah, macho moja ikiwa nje, ikiwa inaangalia, siwezi kuruhusu yani niondoke hapa niache vitu vyangu yani vinatapakaa tu, vinatapaka. Daktari, siwezi kufanya hilo jambo, siwezi kufanya hilo jambo hata dakika moja. Kwa hiyo daktari, wewe wacha kabisa, mimi niko tayari, leta hizo mashine, nitaingia gharama, nitalipa hilo gari.
Oh, mama yangu. Mama, hizo mali ni mali tu ambazo uko nazo hapa, lakini leo ukianguka hapa mama yangu, ukawa hauna afya njema, yaani hakuna kitu cha kuweza kukusaidia, hizo mali zinakusaidiaje? Najaribu kukuonyesha uweze kuona kwa namna nyingine, lakini naona yani uko hapo hapo umekazania tu hizo mali. Haya mama, ngoja niangalie namna gani ya kuweza kufanya. Sawa basi, mimi naomba niwahi hospitali.
Jamani, mama mkwe anaumwa, mama mkwe wetu anaumwa, mama mkwe wetu anaumwa, tumwombee tu aweze kupona jamani. Yaani mimi ninavyompenda mama mkwe sitaki hata aumwe. Bora au magonjwa angewekwa kwenye mwili wangu, lakini sio katika mwili wa mama mkwe. Mama mkwe akiumwa sasa hapa nyumbani ni nani ambaye ataangalia? Grace, tumwombee mama mkwe jamani, anaumwa. Na leo amejisikia vibaya sana, yani nimeogopa, nimejua mama mkwe anakata roho. Kama sio daktari kuweza kufika, nilijua mama mkwe anaondoka kabisa yani. Mie nkajua mama mkwe afa, kumbe mama mkwe bado yupo eh? Wewe sikiliza nikwambie, wewe mbona wayo wanchuro wewe, mama mkwe si yupo ha? Hayo maradhi ya kawaida, wewe umwagi umwagi, hujawahi umwa, atapona mama mkwe. Manake wewe nawe kujiliza sasa ndo akuone mkwe bora, mkwe bora eh?
Wakuja hapa wanililia. Mimi hata kitambaa cha kujifutia machozi mie sikupi. Umesikia weye? Ah, kivuli cha mama mkwe. Wacha kunisumbua mie. Nenda kambembeleze mpikie uji weye. Wacha kutusumbua. Njaa ya muuma. Mama mkwe gani halali? Kazi kutembea. Eh? Hata binadamu wa kawaida hahitaji usingizi. Sasa yeye halali, ana kazi anatembea, anatembea. Usiku mzima atembea. Ataacha kufa na magonjwa. Ah, mwambie apumzike. Ah.
Yaani we Grace, sijui una tabia gani wewe na Rosie. Hebu badilikeni Grace na Rosie jamani. Mama mkwe anaumwa, tunafaa tuje wote tumfanye mama mkwe ajisikie vizuri. Basi acheni basi hata hizo tofauti zenu, twendeni tukambembeleze mama mkwe. Yaani nyie mngemuona, nyinyi hamjamuona tu namna ambavyo alivyo, yani alivyopandisha mashetani, sijui ni pressure, sijui ni kitu gani daktari anasema. Yani alikuwa, yani nilichanganyikiwa. Halafu nyinyi mmekaa tu huku mnaongea mnaongea wenyewe. Kweli mnashindwa kuja pale tumjue namna gani ya kuweza kumsaidia mama mkwe. Akifia pale tungesema ni nini?
Kwani wewe waambiwa mimi ni daktari eh? Nilisomea udokta. Sikiliza nikwambie, hata wa majani sijui. Sasa mimi nitakuja nitafanyaje? Unataka nije niwe jokeli la mama mkwe? Labda nimpikie mama mkwe, lakini kumpikia mama mkwe siwezi. Unakumbuka jana mama mkwe alichonifanya? Kanyang'anya chakula, nimelala na nini? Na njaa. Na mie mwenyewe nilikuwa naumwa, njaa yaniuma, njaa yaniuma, njaa ya nsokola, njaa ya piga. Wewe
Adija shogangu, bora umerudi mjini, watu tufurahi. Maanake Adija wewe, tulikuwa tumekumisi kiasi gani Adija. Wacha nikwambie, tokea umeondoka hapa mjini maisha yangu yamekuwa yani hayapo eh? Maisha yasomeki Adija, maisha yameharibika. Adija ulikuwa unanirushia hata 200, 300, 400, sasa hivi navipata wapi Adija? Hali ilivyokuwa ngumu, maisha yamekaza wewe. Maisha ni kama ni mkanda huwa sasa hivi nahisi mkanda wa chuma, maanake hata kukatika ukatiki. Adija, naenda kuomba kazi nipate wapi rafiki yangu eh? Hebu niambie michongo gani unayo hapa mjini? Maanake Adija we nakuona mwenzetu kama taja jasho alikutoki eh? Una furaha Adija, maisha yako yanaenda vizuri. Sisi kina Hawa sasa maisha hey, yanatupeleka kasi na mbio na mbio na mbio tena. Hey, hebu niambie Adija, mimi nimefurahi kwanza umerudi rafiki yangu, nimefurahi sana. Hawa, hebu meza mate kwanza. Sasa hivi mimi sijaja kukupa pesa. Hawa rafiki yangu, nilikukabidhi duka langu, nikajua nimemkabidhi rafiki yangu, sasa fanya kazi tupate pesa. Hawa lile duka ulivyolimong'onya, hawa ulilisafisha, hawa nikawa nakwambia hawa hiki hawa kile. Sema tu mimi sinaga tabia ya kuweza kuwageuka marafiki zangu. Hawa unatakiwa ubadilike rafiki yangu. Na kazi ya kutegemea tu unapewa pesa, unapewa pesa na mwenzio. Wewe unajua hizo pesa mimi nazitoa wapi? Hawa fanya kazi, hawa tafuta. Kama una mume sasa, huyo mume ndo akupatie hiyo pesa uanze kufanya biashara. Lakini hawa wewe unaweza wapi shughuli za kufanya kazi? Hawa unapenda maisha mazuri, unapenda ukae unyoshe mikono, sijui unyoshe miguu. Mume hahitaji akili, umesikia wewe? Akuone wewe wataka kujishughulisha, sio unaenda tu tatarira tatarara. Hawa unapenda kujipodoa, hawa kwenye vigodoro, yani kama mamangu. Yani wewe na mamangu mngekaa mngeendana, lakini na mimi Adija naona akili zetu haziendani. Adija, wacha kunisema basi rafiki yako mimi eh? Hawa unataka mimi Hawa nianze kupauka? Rangi yangu hii ya gharama, rangi yangu nanunua kwenye makopo rafiki yangu eh? Nianze kupauka hapa alafu inakuwaje? Inakuwaje? Ha, hiyo midanga mjini nitaipata eh? Unataka nikae tu machokobo machokobo? Mi na mamako tunaendana kwa sababu mamako apenda vizuri na mie napenda vizuri. Adija, wanieka kwenye duka mimi eh? Ni special kwamba nauzwa mimi, nilikuwa kiatu, mimi nilikuwa gauni. Adija, sikiliza nikwambie, Hujanja kupendeza mwanamke, kupendeza mwanamke, kunukia mjini. Hayo mambo mengine yanakuja rafiki yangu. Si unaona wewe ulivyopata bwana, bwana akupendezesha, bwana amekufikisha hapa ambapo ulipo. Huyo bwana nakwambia hata jina lake sitajiwi. Nilikuwa nasubiri niweze kutajiwa hilo jina la huyo bwana, lakini rafiki yangu alivyo, hey, Adija, kama mie sio rafiki yako, yaani siku hizi unanifichia siri mimi hivi. Ngoja nikuulize Hawa, wewe wataka kumjua bwanangu, unataka umwambie nini? Sikiliza nikwambie Hawa, mimi sio Adija yule wa 19 kweusi, kipindi kile napata shida uswazi. Mimi Adija, mimi nimejipanga, nina mipango yangu. Adija mimi mfanya biashara, sio Adija ovyo ovyo tu. Rafiki yangu, nimekuja kukuambia badilika, tafuta na wewe pesa uweze kufanya biashara. Upo Kunitegemea kila wakati wewe kama vile mlemavu, sijui una shida gani? Wewe kila kitu unacho. Fanya biashara. Bora hata uje uniambie Hadija, nimeona biashara hii nataka nifanye, nikusaidie. Mimi maisha ya uswahilini sitaki kurudi uswahilini, napambana vikali, napiga vita maisha ya uswahilini kwa sababu najua sisi mboga zetu 200 500. Maisha yetu tunajuana. Ukiwa na vitu, mziki mkubwa, uwe na TV, basi na kakitanda, basi maisha umeyapatia. Wapo watu wanaishi humo, wana mavitu na mavitu.
Teresa, mke wangu, nimekuja kukufata, nimekukumbuka sana eh? Nikamwomba yule binti yangu Hadija nishushe hapa nije nikuone tu eh? Nyongo mkalia hini, nimekuja kukuona mama, zatoka siku zile. Pole sikuweza kukutetea wakati unafukuzwa. Sema na wewe Teresa, uliunguza picha eh? Wewe unakujaje unamfukuza mama mwenye nyumba? Unamfukuzaje mama mwenye nyumba wakati sisi wenyewe ametuweka pale? Wewe unajua yule ndo bosi wetu, ndo jina lake limeandikwa kwenye hiyo hati. Ha? Mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri nipate urithi, lakini kwa yule siwezi kupata urithi. Teresa, nimekukumbuka mke wangu, nimekuja nije nikuone. Unajua siku nyingi sijagage dua.
Ukashindwa kunipigania siku zile, ukashindwa kunipigania kabisa, ukaniacha mimi na tolewa maneno ya kashfa na yule mtoto wako. Yaani hata kusimama kidete, ukasimama ukasema sasa Teresa ni mpenzi wangu, ukaona mimi natolewa nje na ukabaki kule ndani na wala hata hukunitafuta. Yaani leo umeniona sasa nimeshasuka nywele zangu za gharama, ndo unakuja. Mzee, we mzee uwe na aibu. Sikiliza nikwambie, nimeshampata Mr. Ali na ananipenda sana. We unaweza ukaenda tu, unaweza ukaenda kabisa. Teresa amekukataa na Teresa hakutaki tena.
Ewe, wacha nikuambie, Mr. Ali ana magonjwa. Tembea na sisi wazee. Unajua wazee turukiruki na kuhangaika bure, hatutembei ovyo eh? Tunaenda kwa taratibu, mwendo wa kinyonga. Unajua kama mimi nimekuona mtoto mzuri Teresa, na kweli leo umependeza. Ah, hiyo nywele inaitwaje? Ni nywele ya cobra, ni nywele kijani hiyo? Manake hata sielewi hiyo rangi vizuri, lakini umependeza Teresa, mpenzi wangu. Sikiliza nikwambie, vitu vingine unabidi unyamaze. Unajua mimi nilikuwa namsomesha yule mtoto, nikamwambia unamfukuzaje shangazi yako, kwa sababu wewe ni sawa na shangazi yake, anakuondoaje pale nyumbani na anakuondoaje kwa namna hiyo? Ikabidi nipambane vikali, ndio maana leo niko hapa. Eh, mama, nimekuletea shilingi ngapi hivi? Nataka uende ukaongezee ukakoleze hiyo lipstick, haijakuwa vizuri. Majirani wanatakiwa watambue kwamba wewe ni mke wa nani, wa Wilfred. Wilfred anakuweka mjini, inabidi waelewe.
Baby, kama umeleta pesa hapo tunaweza tukazungumza. Kama ni pesa karibu ndani. Na iwe pesa ya maana. Maanake pesa pesa tu kama takataka unanitupia tupia, mimi sitaki. Nataka pesa ya maana. Maanake uko ndani nimepika ubobo wangu, usije ukala ubobo wangu na nazi. Pesa yenyewe umeacha shilingi 500, hata nazi hainunui. Sitaki. Umesikia Mr. Wilfred? Sitaki, bora urudi kule kwa watoto wako unaojidai nao.